Amri 10 ni ushenzi. Amri 10 ni utaji. Amri 10 ni laana. Amri 10 ni matukano mbele za Mungu. Amri 10 ni niseme na hili. Ha? Niseme ni ushenzi. Amri 10 ni ushenzi. Ushenzi kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni nini? Nani anajua Kiswahili? Ushenzi. Eh? Mahamna ndio Kiswahili chake. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana kipo lakini hakipo. Mahamna. Hebu elezea vizuri mahamna maana yake ni nini? Upuuzi. Yaani unazidi kuniingiza ndani. Yaani kwa lugha rahisi amesema hivi, amri 10 ni mahamna. Lakini nimemuuliza zaidi akaniambia maana yake nini mahamna? Ni upuuzi. Maana yake ni kwamba amri 10 ni upuuzi. Na siwezi kuogopa kusema hicho. Nitakisema waziwazi, dunia nzima watasikia kwamba amri 10 ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu ukiufuata utakuua. Mungu alileta ili wana wa Israeli wafe. Sisi hatuwezi kuishi kwa hizo.
Serikali imesitisha huduma za Spirit Word Ministry inayoongozwa na Askofu Dr. Masisi yenye makao yake makuu Stakishari Ukonga jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa siku za hivi karibuni na uongozi wa Spirit Word Ministry katika mtandao wa mchungaji huyo ilieleza kuwa wamepokea maelekezo ya kusitisha huduma kanisani hapo na kwenye matawi yake yote hadi hapo watakapopokea maelekezo mengine zaidi. Spirit Word Ministry ilipokea notisi ya maelekezo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani mamba pamoja na maelekezo mengine imeelekeza taasisi ya Spirit Word Ministry kusitisha shughuli zote za uendeshaji wa taasisi mara moja mpaka pale taasisi itakapopewa maelekezo mengine zaidi kwa muda ambao hautokuwa unajulikana. Kutokana na zuio hilo, taasisi hiyo imelazimika kutoa taarifa kwa waumini wake ikiwataka kufuata maelekezo waliopewa mara moja. Kufuatia maelekezo hayo, Spirit Word Ministry iliyotangazia watu wote kuwa ilisitisha shughuli zake zote ikijumuisha ibada, ratiba za madarasa ya Jumapili na siku yoyote ile katikati ya wiki katika matawi yote ya Spirit Word Ministry.